Kabila la Hamar ndilo kabila ambalo mwanamke anambembeleza mwanaume ampige viboko kikatili kiasi cha kumletea majeraha mabaya katika mwili wake. Hiyo inatajwa kuwa ni ishara kwa mwanamke huyo kuwa yuko tayari kujitoa kwa chochote kile kwa ajili ya mumewe na kupambana na chochote kinachoweza kumdhoofisha mumewe. Ndilo kabila hili hili kuua mtu ni sifa, yani hata kwa asiye na hatia. Sasa usiombe kukutana na mtu ambaye ameamka asubuhi anatafuta wa kumuua ili asifiwe tu, alafu akakutazama sana usoni. Katika kabila hili la Hamar la nchini Ethiopia, mwanamke huwa katikati ya wanaume akipigwa viboko na badala ya kukimbia kuokoa maisha yake, ndo kwanza anahimiza kipigo kiongezwe, huku watu wengine wakishuhudia na wakimshangilia wakati akiendelea kuchuruzika damu zinazotoka katika majeraha ya mwili wake. "Nipige tafadhali, nipige, nichape na kuomba," yanakuwa ni maneno ya wanawake hao ambao kiu yao kubwa ni kuonesha ushujaa kwa mujibu wa kabila lao, wakitaka kuhakikisha kuwa hawaonekani legelege. Wanaume nao wanaongeza kasi na nguvu ili kuhakikisha wanamuacha na makovu ya kutosha tu ambayo ataishi nayo milele akiwa katika ndoa yake huko katika maisha baadaye. Wanawake wa kabila la Hamar hawaishii kupigwa katika siku moja tu, bali huendelea kula vipigo hata bila ya sababu wala kosa lolote lile. Ni pale tu ambapo mwanaume anapojisikia kuandaa viboko na kumcharaza mkewe, na hufanya hivyo na hakuna wa kumuuliza yoyote yule, na hiyo ni kutokana na sheria za kabila hilo, na ni jambo la kawaida. Hata wanawake wenyewe wanaona ni sawa tu na ndio mapenzi. Vichapo hivyo husitishwa katika wakati ambao mke atakuwa ameweza kuzaa angalau watoto wawili na kuendelea, na hapo atasalimika na atasahau vipigo vya aina hiyo, labda kutokee kosa jingine ambalo litamfanya apigwe. Kabila hili lenye utamaduni wa kushangaza mno na kuonekana wa ajabu hasa katika dunia ya leo linapatikana katika eneo la bonde la mto Omo linalopakana na mataifa ya Kenya pamoja na Sudan Kusini, huko katika taifa la Ethiopia. Siku ya sherehe, wanawake walio tayari kuchapwa viboko huanza kwa kucheza ngoma na kusherehekea kabisa, wakijiandaa kula viboko. Wakati vipigo vinaendelea, ni marufuku kwa mwanamke huyo kupiga kelele za maumivu kuomba msaada. Ni mwiko kabisa na hairuhusiwi kuondoka mpaka mwisho wa shughuli nzima. Utamaduni huo ni wa kawaida na wanaolengwa zaidi huwa ni wasichana wanaotoka katika utamaduni huo ni wa kawaida kabisa na wanaolengwa zaidi huwa ni wasichana ambao wanatoka kwenye umri mdogo na kwenda kwenye umri wa kuvunja ungo na kuandaliwa kwa ajili ya majukumu ya ndoa. Kabila hilo linaamini kuwa alama za makovu yanayotokana na vichapo ni ishara ya uwezo tosha kabisa kuwa mwanamke hutoa pendo lote kwa mumewe. Unaambiwa makovu hayo humfanya mwanamke kuwakumbuka wale wote ambao walimsababishia makovu hayo, hasa pale anapokuwa na matatizo kuanzia ujane na shida nyingine chungu nzima, na hivyo humwezesha kuchagua ni nani katika wale waliomsababishia maumivu hayo na makovu kutatua shida zake endapo mumewe atakuwa amefariki dunia. Kwa namna hiyo huwa ni ngumu mno kwa mwanaume aliyemchapa kukataa kumsaidia mwanamke huyo ambaye alimsababishia makovu katika kipindi cha nyuma, na kwa upande mwingine unaweza kuita kama ni bima ya maisha kwa mwanamke ambaye anakubali kufanyiwa matukio hayo. Vipigo vyote huvipata wanawake hao katika sherehe za kitamaduni, hasa katika utamaduni wa kabila lao. Kwa upande wa vijana ambao nao wanataka kuoa, hulazimika kuonesha umahiri wao kwa kutembea juu ya migongo ya ng'ombe 15, na endapo ataweza basi hushangiliwa na kutangazwa kuwa wako tayari kwa ajili ya ndoa, na huwachukua wale wale waliowacharaza viboko na kuwasababishia majeraha katika migongo. Wanawake katika kabila hilo la Hamar hupaswa kuwa mahodari kama vile ambavyo wanaume huwa, na wanatakiwa kufanya kazi zote za nyumbani, kuwatunza watoto, kupanda mazao na pia kufuga ng'ombe na kuendesha familia kwa ujumla. Wanaume wa Hamar wanaweza pia kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, lakini wanawake ambao sio wake wa kwanza, kwa maana ya kuwa mwanamke wa pili na kuendelea, wao huchukuliwa kama watumwa na hutakiwa kufanya kazi nyingi zaidi. Kama bado unashangaa kuhusu utamaduni huo wa kabila hilo kwa wake zao, unaambiwa kuwa wao kuua mtu hasa wa kabila jingine ni sifa inayoweza kumfanya muuaji atukuzwe mpaka kuimbwa katika nyimbo zao. Hapa ni katika wakati ambao wamekwenda kuvamia vijiji vya makabila mengine na kupora ng'ombe na kisha kurejea nao katika vijiji vyao kama mashujaa. Hata hivyo, ushujaa haunogi mpaka pale ambapo mvamizi anapokuwa ameua mtu ama mnyama mkubwa, ingawa wao Huona ni rahisi zaidi kuua mtu kuliko wanyama wengine wakali kama vile simba, na kupora silaha ambazo alizitumia mtu huyu ambaye ameuawa na kurejea nazo nyumbani. Baada ya mtu wa kabila hili la Hamar kumuua adui, hurudi kijijini kwao akiwa anaimba nyimbo za kujisifia kwa mauaji aliyoyafanya, na mara tu anapofika katika lango la nyumba ya baba yake, kondoo mweupe ama mbuzi hukatwa shingo na kumwagiwa damu katika mabega ya huyo bwana anayehesabika kama ni shujaa. Baba wa kijana huyo humpa baraka mwanaye na kuinua juu mkono wake wa kulia ambao unakuwa umeshikilia silaha iliyotumika kumuua yule alopoteza maisha, na wakati huo huo ukiwa umeshikilia sehemu za siri alizozikata kutoka kwa mtu huyo alomuua. Sehemu hizo za siri huwekwa juu ya mlango na kisha shujaa huyo hupambwa na mataji ya majani kutoka katika vichaka vya karibu. Wanawake huingia katika eneo la tukio na kumpamba shujaa kwa shanga na mikanda midogo midogo ya ngozi ambayo imefungwa kichwani kwake katika maeneo ya mikono, na kisha shujaa anapokea jina maalum, yani anapewa jina maalum kutokana na uuaji wake, jina la Yermate, ambalo siku zote limetengwa maalum kwa ajili ya watu wa kabila hilo ambao huwa wameua. Hilo haliko kwao tu, bali hata kwa baadhi ya makabila yaliyo jirani na wao, likiwemo kabila la Bana, na wao pia hufanya hayo hayo. Mwanaume mmoja kutoka kabila hilo la Bana lililopo kaskazini mwa jamii hiyo ya Hamar, yeye amekiri kuwa alikuwa akiendelea kuua watu wengi ili kupata sifa. Yaani mtu anafunga safari kutoka nyumbani amenuia kabisa kuwa anakwenda kuwaua watu hovyo ili mradi tu apate sifa. Nimesema mwanzo, usiombe kukutana na mtu kama huyo. Unaamka zako na kwenda kazini, unakutana naye, umekwisha. Nilikuwa nikienda kuua watu, niliwaua watu ili kuwa maarufu. Ilikuwa ni sehemu ya imani yetu kwamba mwanaume hapaswi kuoa hadi awe ameua mtu mwingine au labda mnyama mwingine mkubwa kama tembo, simba au nyati. Lakini ni rahisi sana kumuua mtu kuliko simba. Alisikika bwana huyo wa kabila hilo la Bana ambalo liko jirani na kabila ambalo tunalitazama siku ya leo la Hamar. Tukirejea tena katika kabila la Hamar ambalo tunaliangazia hii leo, utajiri wa watu wa jamii hiyo hupimwa kwa idadi ya ng'ombe alionao mtu ambaye anahesabika kuwa ni tajiri sana katika eneo hilo, na hapo ni jitihada tu za kupora na kuua ama kufuga ndizo ambazo zitamfanya mtu ahesabike kuwa tajiri wa kutupa huko misituni. Njia rahisi ni kuua. Watu wengi wa kabila hilo wana makovu karibu katika kila maeneo ya miili yao, sio wanawake wala sio wanaume. Wanaume wanataka kuonesha ushujaa wao na fahari ya kabila lao, na wao wenyewe wana majeraha mikononi, miguuni, migongoni na hata vifuani na maeneo mengine. Kwao ni jambo la kawaida. Hakuna mtu msofti huko. Hakuna cha kutumia sabuni za kulainisha ngozi wala kuondoa chunusi na harara. Ni mwendo wa mapambano kwenda mbele kulinda kabila. Wanawake nao hakuna cha kupigilia zile za sijui vigodoro, foundation usoni, maskala na vingine, bali ni rangi rangi tu na shanga ndizo ambazo zinakuwa zinatumika zaidi katika masuala ya urembo. Vipi, ungependa tuzungumzie kabila gani labda, ama nani, ama eneo gani ambalo ni la kihistoria zaidi? Unataka wana michezo, viongozi ama kitu gani? Basi usisite kutuwekea komenti yako hapo chini, na sisi itatufikia na tutakuletea kile ambacho wewe unahitaji kukisikia. Kwa sasa ni hayo tu. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea habari, taarifa na simulizi mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa ajili yako.